Mimi hapa mimi hivi, mimi hapa mimi kwa nini niliachwa? Mimi hapa mimi mara ya kwanza mimi hapa mimi nimeachwa kwa sababu sina hela. Afu mara ya pili mimi hapa mimi nimeachwa kwa sababu yule pale mwanaume mwenzangu ambaye alichukuliwa alikuwa na iPhone macho mawili. Mimi hapa mimi nina macho mawili lakini nimeachwa macho mawili, yani ya ukweli, sio macho mawili ya simu. Umeona mimi sina macho mawili lakini niliachwa. Ile pale jamaa ana macho matatu lakini macho matatu ya simu. Kwa hiyo ndo uweze kuona jinsi gani wanawake walivyokuwa na huruma. Yaani wanaweza kukuacha wewe una macho ya ukweli akampenda mtu mwenye macho ya simu. Kwa hiyo mimi hapa tangu siku hiyo ndo nikaanza kujua kumbe wanawake wana huruma sana. Alafu pia mimi hapa mimi mahusiano ya tatu niliachwa kwa sababu eti mimi hapa mimi ni so akishua. Ni kweli mimi hapa so akishua, lakini haimaanishi kwamba mimi hapa nimependa kutokuwa akishua. Mimi hapa mimi wapo akishua nimeukuta kwenye familia, yani familia yetu haina materialistic ya kuwa wakishua, yani hatufanani kuwa wakishua. Ndio maana kuna mjomba wangu alishawahi kuniambia niwekeze sana kwenye kufanya nani, niwekeze sana kwenye kufanya juhudi na kazi, kwa sababu sisi hapa hatufanani kuwa wakishua. Kwa hiyo ukiniacha mimi kwa sababu wakishua, umeitenga familia yetu. Wanawake muwe na huruma. Lakini pia kuna rafiki yangu mmoja ni kwao sio wakishua, lakini yule pale yeye ana nani, ana muonekano wa kishua. Kwa hiyo wanawake wengi waga wanaingia cha kike wakimuona, kwa sababu ana muonekano wa kishua, wanampenda jamaa, anatimiza lake jambo, anatembeza moto, anatembeza moto, anatembeza moto, na kwa sababu atakuwa na dhambi sana, yule jamaa ataishia motoni. Kwa hiyo moto anatembeza huko, naye atatembezewa moto motoni. Lakini pia wanawake muwe na huruma, kwa sababu mimi hapa swala la kuwa na mwanya sio kama nililipenda. Kuna mtu mmoja mimi nilienda kumtongoza, nikamwambia mimi hapa nakupenda, akaniambia wewe kwanza una mwanya. Na yeye kama una mwanya, mtoto akizaliwa na mwanya, alafu mtoto akiwa wa kike atakuwa mzuri sana, ataolewa na nani wakati wewe sio akishua? Kwa hiyo ndio hiko kilichotokea. Lakini pia mimi nipende kuwaambia tu swala la kuishi Bonyokwa, msiwe mnanibagua. Ndio Bonyokwa ni mbali, lakini huku si mtakuwa mnakuja weekend afu mnaondoka Jumatatu. Sawa. Kwa hiyo hata usiseme kwamba huwezi kunipenda sababu nakaa Bonyokwa, sio vizuri. Sawa jamani, eh? Ndio eh? Lakini pia nikiwahakikishia kitu kimoja ambacho tutakuwa tuko pamoja, kwamba nikishakupa mimba yangu hauwezi kuwa unakuja unakaa siku mbili, tutakaa wote huko Bonyokwa, si ndio? Utakuwa unafanana kama mwanakijiji baada ya kupigwa na vumbi, mbwa wewe.